Tunashukuru wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku mahali popote mlipo. Tuna ujumbe wa muhimu sana kwa wazalendo wote ulimwenguni. Mzalendo si yule tu aliyechukua silaha, lakini mzalendo ni mtu ambaye anapenda nchi yake, anaitumikia, anaitafutia amani na maendeleo. Kwa hiyo naleta ujumbe kwa wazalendo wote ulimwenguni, wale wako Amerika, wako Asia, wako Europe, wako Australia, wako Afrika, wako Mkongo, mahali mulipo, tunawasalimu na tunawaletea ujumbe muhimu sana. Baada ya kushindwa kwa gari 57 ambayo wao wahuni kupitia Caritas walipenda waingize vitu visivyokuwa vizuri katika tarafa la Uvira, na hivyo vitu vilikuwa na malengo ya kuangusha hiyo tarafa la Uvira na Fizi ili wapate njia ya kupenya kuelekea huko jimbo la Tanganyika. Wakapata kizuio kuhusu wazalendo, lakini guvernera alikuwa ruhusu kabisa hizo gari zikuje, na ilileta tatizo kidogo, hata kushakiwa ya kwamba anaweza kuwa kwa hali isiyokuwa mzuri. Na gavana wetu analala Bujumbura na anakuja kufanya kazi Uvira na anarudi. Kwa hiyo habari tulizo nazo na fununu za ukweli, baada ya waasi kushindwa kuingiza vifaa ambao walikusudia vije Uvira kwa kuangusha tarafa la Uvira na Fizi, waliandaa hatua ya pili, na ni hiyo ambao tunakuja kuwaeleza. Hiyo hatua ni kusema kuna misaada ambayo watasukuma kupitia watu fulani ambao kuna watu ambao tulisha wafahamu, na vile vile upande wa watangazaji wa habari, yani wa journalist, wengine walitumwa na hawa wa rebel wahuni waende kufront kama vile wa journalist, lakini wanakuwa wapelelezi kwa kwenda kuwajulisha hawa wahuni kila kitu kinachopitika kufront. Na kabila za Wabembe wako ndani na kabila zingine mbalimbali. Wanasema wao wako wa journaliste, lakini si wa journaliste, ni wapelelezi kwa kwenda kupata mahabari za hawa watu na kuwasukumia hawa wahuni, na wanalipwa pesa. Na vile vile kuna misaada ambayo itasukumwa kusema inatoka sehemu fulani, na hiyo msaada itakuwa kwa ajili ya wazalendo, sababu wanajua wazalendo hawana msaada. Tunakuwa na wazalendo sehemu mbili. Tuna wazalendo wale wa tarafa la Fizi ambao serikali haiwashughulikie kabisa, na kuna wazalendo ambao wako mupleni ya Ruzizi na ni wale ambao wanapata misaada ya government. Kwa hiyo wanaandaa kupitia watu walete misaada kwa wazalendo na watawaletea chakula, na hiyo chakula wataiweka sumu ndani ya chakula ili wapelekee wazalendo na kuonekane maafa isiyokuwa ya kawaida, yaani watu 20, watu 100 wanaweza kufa, na wakati patakuwa panike kwa kuzika watu wagonjwa, ni hapo adui anataka afungue njia kwa kupiga ile mafro na kurudia. Kwa hiyo tunajulisha wandugu wote wanaoleta misaada kwa ajili ya wazalendo kwamba tujue misaada hiyo imetoka wapi, na wale wote wanaouzisha vyakula iwe Uvira iwe tarafani Fizi hata kuelekea upande wa Tanzania, tutajua kutia wapelelezi mtu anaponunua zaidi ya saki 100 kujua zinaenda wapi na ni wanani na zitaelekea wapi, kwa sababu mipango ya adui ni kupenda kupenya, kufungua njia ya kutoka Bukavu, wafungue pale ya Kamanyola kufika Uvira, ili wamoja wapate kuelekea tarafa la Fizi na kuendelea mpaka kufika Kalemi. Yaani shabaha yao ni wachukue province ya Tanganyika, ya Sud Kivu na Nord Kivu, na ni hapo watakwamisha mapatano na Rais Felix Tshisekedi, watamletea mikataba au makondition ambao akikataa wao basi wajikate wafanye wanaoyasema. Ukiona mazungumzo yao hakuna balkanization, hakuna hivi, lakini kwa sababu hawajafika eneo ambao wanakusudia wafike. Kwa hiyo tunawaomba wazalendo wote msiwa haraka kupokea kila msaada kwa mtu msiyemfahamu vizuri, mtu msiyemjua, msipokee msaada hata kama muko katika hali ya ukosefu wa chakula.
Lakini tujue ni wanani wanaleta chakula. Na nyinyi ambayo muko Ulaya, muko sehemu mbalimbali, mkitafuta kutuma mchango wenu kwa ajili ya wazalendo, mwelekee sehemu ambapo munajua ni wazalendo wanapokea na kupeleka kwa wazalendo. Nasema munatuma mchango wenu kwa watu wazalendo kwa ajili ya wazalendo waliochukua silaha, sababu kuna wengi ambao leo wamenunuliwa na nyinyi munaweza kutuma misaada kwao, kumbe wanaprofite inatoka kwa watu fulani, state fulani, huko Amerika, huko Australia na sehemu zingine, kumbe inafikia kwa watu ambao tayari wanakuwa na uhusiano na wale majangili, wale wauni, wale ambao wanakuwa wapinzani na wanataka kugawa nchi kwa kinguvu. Na kama katiba ya Kongo inasema tuwe tunasimamia kila mtu ambaye anapenda kuchukua madaraka kwa kinguvu. Kila mkongomani anaruhusiwa kupinga hiyo madaraka au huo utawala. Ninawahaga kama vile mnajua niko mzalendo ambao miaka 6 tunatumika kazi ya uzalendo kwa uhakika na uaminifu. Ninawasihi kila mtu ambaye anayepokea au kutuma msaada au angalisho asije kuingiza wazalendo katika shida. Namba zetu ziko hapo, ukipenda kuuliza mengine tutakutafsiria vizuri, lakini walishajulikana. Na ninarudilia, kuna majournaliste ambao wako muplene ya Ruzizi wanapasha hawa watu mahabari kila siku, na bamoja vile vile ni Wabembe, ni Wafuliru na makabila zingine, Wamushi na makabila zingine ambao wanajikuta wanajipachika kabisa kwa wazalendo, lakini ni kwa ajili ya upelelezi. Ningependelea wazalendo ambao wako muplende ya Ruzizi wajaribu kukagua na kujua muko na nani na nani aliye upande wenu, na vile vile kwa watu ambao wanapeleka misaada, tujue misaada inafika kwa nani na huyo mtu ana malengo gani, na yote itapitika katika uaminifu. Na tunaomba yeyote anayepata habari hizi sukumia mwingine, sababu hewa si mzuri kwa wazalendo. Baada ya kushindwa zile gari 57 kushindwa kuja mtarafa la Uvira na Fizi, hapo sasa wanageuza ili walete misaada kwa wazalendo isiyokuwa halali na ndani wataweka sumu. Asante, peleka ujumbe kwa mtu mwingine. Ni Biosa Andugu Hamisi Mwanu.